Wa kaunti ya Nakuru watasubiri zaidi kabla ya kupata maji kutoka kwa bwawa la Itare. Hii ni baada ya kubainika kuwa serikali bado haijapata mwanakandarasi mpya wa kuendelea na mradi huo uliokwama miaka mitatu iliyopita. Katika taarifa kwa wanahabari, afisa wa kampuni ya Central Rift Water Works Development Agency Joseph Salee na kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui walishindwa kuelezea iwapo mradi huo umezingatiwa katika bajeti ya mwaka 2021/2022 ambayo ndiyo ya mwisho chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Ibrahim Karanja anaarifu.
Ujenzi wa bwawa la Itare ulikwama mnamo mwaka 2018 na wakazi wamekuwa na matumaini kuwa ujenzi huo utakamilishwa. Matumaini hayo yakitokana na ahadi za mara kwa mara kutoka kwa maafisa wa serikali kila walipozuru eneo hili. Wa mwisho kutoa ahadi hii wakiwa maafisa wa kitengo cha uwasilishaji miradi kutoka afisi ya Rais PDU mapema mwaka huu, walioahidi kuwa shughuli ya kumtafuta mkandarasi mwingine ilikuwa ikiendelea. Lakini sasa ni wazi kuwa mradi huo hautakamilika chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta.
We don't have a new contractor yet for Itare because that is an ongoing process.
Kinachozamisha zaidi matumaini ya kukamilika kwa bwawa hilo ni uwezekano kuwa hamna hela zilizotengwa katika bajeti ya mwaka 2020-2021 ambayo ndiyo ya mwisho chini ya serikali ya sasa.
As the Central Rift Water Works Development Agency, have proposed it to be included in the next year's budget. It's not yet out, so we cannot say it's definitely to be there.
Aidha, maafisa hao wamekana matumizi ya shilingi bilioni 27 katika mradi huo uliokuwa ugharimu jumla ya shilingi bilioni 34. Hata hivyo, walishindwa kuelezea kima haswa kilichotumika hadi mradi huo ulipokwama.
How much was paid, sir? How much was paid?
I think I would defer that.
I am not aware that the CMC di Ravenna was paid 27 billion. This project was only done 27%, and we had paid the contractor less than the 27% of the works that had been done. In fact, the government did not lose any money in the contract.
So what we know and what we've been told is that nothing has been lost, only that the contractor was unable to proceed with the project.
Pia sasa wanasema kuwa ni asilimia 27 pekee ya mradi huo uliokamilika na wala sio asilimia 48 kama ilivyoripotiwa awali. Kuhusu wakandarasi wadogo wanaodai kuwa walifanya kazi Itare bila kulipwa, kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui sasa amewaelekeza kuwadai waliowapa kazi.
Itategemea na ni nani alikuwa amewapa kazi. Kama ni yule contractor, the main contractor, huyo ndio wa kufuata.
Mradi wa bwawa la Itare ulikuwa mojawapo wa miradi kuu ya Rais Uhuru Kenyatta na ulitarajiwa kukamilika mwaka ujao wa 2022 na kuwapa maji wakazi wa Njoro, Molo, Rongai, Kuresoi na Nakuru mjini.
Uhuru Kenyatta ndiye ameanzisha mradi huo, lakini yeye tena nyumbani mradi ukiwa unaendelea kujengwa. Kwa hivyo tusiseme kwamba miradi ambazo haijafikia mwisho wake ama kikomo ama katika hali ukamilifu ni kwamba anapoondoka basi miradi itasimama. Wala si kweli. Maana
Mwanakandarasi wa awali CMC Di Ravenna alijiondoa kwa madai ya kufilisika. Sasa uwepo wa mashine hizi katika mradi huu ndio ncha pekee ya matumaini kuwa huenda mwisho wa siku mradi wenyewe utakamilika. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo hatuna la ziada. Shukran sana kwa kutazama taarifa zetu za KTN leo. Ni furaha yetu kuwa nawe kila siku. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, tumeelekezwa na chairman wetu Xavier, wahariri wamekuwa Paul Naviswan, Ali Manzu, wanahabari wenzangu wapiga picha hapa studioni, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu wote, nasema asante sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.